Pendwa, ni kweli kila mtu anahitaji mafanikio na kila mtu anahitaji kufanikiwa. Leo kuna kanuni moja tu ya kufanikiwa natamani niweze kukwambia ya kwamba watu wengi ambao wamefanikiwa walitumia vile walivyo navyo. Katika Biblia tunaangalia mfano wa Yusufu. Yusufu kinachompeleka katika mafanikio yake ni kitu kidogo tu alicho nacho, nacho ni cha kufasiri njozi. Lakini pia kuna mtu anaitwa Musa. Safari ya wana wa Israeli yote na mambo yote aliyoyatenda, alitumia tu kitu kidogo alicho nacho, nayo ni fimbo. Kile ambacho ulicho nacho kinaweza kikafanya mambo makubwa. Hata kichaka kikubwa kinaweza kikachomwa kwa njiti ndogo ya kiberiti. Usidharau ulicho nacho, maana kile kidogo ulicho nacho kinaweza kikafanya mambo makubwa. Yawezekana ni karama ulio nayo ndogo, ina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa amekata tamaa, anaona kama hataweza kufanikiwa tena kwenye maisha, anapoendewa na nabii Elisha, Elisha anamuuliza una nini? Anasema nina chupa ndogo ya mafuta. Ile chupa ndogo ya mafuta aliyokuwa nayo, kuongeza nguvu ya Mungu ikasababisha mafanikio. Divine power plus human effort is equal to success. Kile kidogo ulicho nacho kuongeza nguvu ya Mungu kinakufikisha katika mafanikio. 10,000 ulio nayo kuongeza nguvu ya Mungu inakufikisha katika mafanikio. Talanta ulio nayo kuongeza nguvu ya Mungu inakufikisha katika mafanikio. Hivyo tumia kile kidogo ulicho nacho kwa uwezo wa Bwana, utafika katika mafanikio. Mungu akubariki sana.